Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Kumbuka kuwa kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Ninayekuletea matangazo haya naitwa Rachel Mkundai. Mtazamaji, lengo kuu la kipindi hiki ni kutoa elimu kwa mlipa kodi na wananchi kwa ujumla juu ya masuala ya ulipaji na ukusanyaji kodi za serikali kuu. Nikukumbushe kwamba katika mwaka huu wa fedha 2017-2018 TRA inatakiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 17.1, ambapo hadi kufikia Machi 31 mwaka huu 2018 TRA tayari imekusanya jumla ya shilingi trilioni 11.78, ambapo mafanikio ya makusanyo haya yametokana na mwitikio mzuri wa walipa kodi, wananchi, ushiriki wa viongozi wa ngazi zote pamoja na kampeni kadhaa zinazofanywa ikiwemo ya usajili wa walipa kodi wapya katika mikoa mbalimbali. Hivi karibuni Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Geita imefanya kampeni kabambe ya usajili wa walipa kodi wapya ambapo takribani 600 wamesajiliwa kuwa walipa kodi wapya. Kampeni hii imelenga kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kodi na kusikiliza malalamiko, changamoto na maoni kutoka kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Geita. Pamoja na usajili wa walipa kodi, kampeni hii ilifanyika kwa njia ya semina, matangazo kwa njia ya gari na tamasha la elimu katika maeneo mbalimbali ya wilaya zote za mkoa huu wa Geita. Akizungumzia umuhimu wa kampeni hii, huyu hapa ni meneja wa TRA mkoa wa Geita.
Kwanza nianze kwa kuwashukuru idara ya elimu kwa mlipa kodi kwa hatua ambayo mmeifanya ya kufika mkoa wa Geita, especially Masumbwe ambako ni Mbogwe, ambapo hatuna ofisi kule, inakuwa serviced na ofisi yetu ya Bukombe. Hilo nipongeze sana idara ya elimu kwa walipa kodi, kwa maana katika kipindi cha siku 4 na hii ya 5 tumeweza kusajili wafanyabiashara zaidi ya 500, kitu ambacho ni historia kwetu, kwa sababu ilikuwa inawawia ugumu sana wafanyabiashara kutoka Bukombe, kutoka Masumbwe, kutoka sehemu zingine mbalimbali, Runzewe, kufika ofisi ya Geita ambayo ni zaidi ya kilomita 100 kuja kupata huduma hiyo. Lakini kwa kuleta huduma hapa tunasema ni ukombozi kwa mkoa wetu wa Geita, na tunaomba siku nyingine mtupe ushirikiano kama mliotupatia mpaka kufikia tulipofikia. La msingi tu ni kwamba kwa wananchi wa Runzewe, Ushirombo na Masumbwe, niwaombe na niendelee kuwaomba kwamba watumie hii opportunity au hii nafasi kupata elimu kuanzia usajili, kupata elimu ya kulipa kodi na sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza katika kukusanya kodi za serikali. Labda la msingi tu ni kwamba wananchi wa mkoa wa Geita au wafanyabiashara wa mkoa wa Geita, ambacho wanatakiwa kuzingatia ni kwamba serikali yoyote duniani inajiendesha kwa kodi, na kodi ndio muhimili mkuu wa serikali, ndio chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Na kwa kusema hayo, maana yake wao ndio wafadhili wa serikali. Maana yake bila wafanyabiashara, bila kodi, serikali haiwezi kaendeshwa. Kwa hiyo tuwashukuru, Na muwe na moyo huo, sio kuhamasika tu kupata tini, lakini ni pamoja na kuitendea haki hiyo tini kwa kulipa kodi kwa mujibu wa sheria. Nikisema kwa mujibu wa sheria, ukipewa hiyo assessment imegawanywa katika vipengele vitatu kama sio vinne. Mlipe kwa wakati kama ilivyopangwa. Na pale unapokuwa umefunga biashara yako, kuna taratibu ambazo umeelekezwa namna ya kuwasiliana na ofisi za TRA, kuijulisha ofisi kwamba biashara yangu nimefunga. Na pale inapokuwa biashara yako inakuwa kubwa, njoo upate kadirio ya kupandisha. Unakuja unamwambia afisa, biashara yangu imepanda, naomba uniongezee kodi. Najua hilo linaweza likawa ni gumu, lakini ni haki yako kuona kodi ni kubwa, ukaja ukatoa maelezo yako na vielelezo, itapunguzwa. Lakini vile vile inapokuwa kubwa, una haki ya kuja kuambia TRA kwamba biashara yangu imekuwa, naomba niongezewe kodi. Huo ndo uzalendo, hiyo ndo kuifadhili nchi yako, hayo ndo mapenzi ya nchi yako. Kama nilivyowaambia mwanzo, hakuna nchi duniani inaweza ikajiendesha bila mapato, na mapato yenyewe sehemu kubwa yanapatikana kutokana na kodi. Kwa hiyo niwashukuru kwa mara nyingine wananchi wa Runzewe, wananchi wa Bukombe, wananchi wa Ushirombo kwa ushirikiano ambao wametupatia na kufanikisha zoezi hili mpaka lilipofikia hapa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya usimamizi wa kodi kwa mkoa wa Geita tunawaomba pale panapokuwa na changamoto tuweze kuwasiliana ili tuweze kuzitafutia ufumbuzi.
Kampeni hii imehusisha sio tu kusajili wafanyabiashara wapya bali shughuli nyingine za kuelimisha walipa kodi. Huyu hapa meneja wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Gabriel Mwangosi anaelezea.
Hapa tulipo tupo sehemu ya Runzewe katika wilaya hii ya Bukombe, tukiendelea na zoezi lile ambalo tunaita mkoa kwa mkoa, ambapo tuko tayari kutoa huduma ya elimu ya kodi pamoja na kuwapa tini wafanyabiashara wote ambao walikuwa hawana tini. Zoezi hili tulilianza toka tarehe 9 mwezi huu wa 4 mpaka sasa hivi tunaendelea, na leo tunahitimisha tukiwa hapa Runzewe. Lakini tumefanya shughuli nyingi sana ambazo tunaamini kabisa zitakuwa zimebadilisha kabisa mtizamo na utendaji au ulipaji kodi au mwenendo mzima unaohusiana na kodi kwa mkoa huu wa Geita. Tulianza na eneo la Ushirombo katika wilaya hiyo ya Bukombe, ambapo tulisajili watu, tulielimisha, tulifanya semina na tukahamia Mbogwe. Na wilaya hii ya Mbogwe ni eneo moja kubwa, ni senta moja kubwa ambayo ina wafanyabiashara wengi, na wengi walikuwa hawana tini, walikuwa hawajasajiliwa, hawako kwenye wigo wa kodi. Na leo tuko hapa Runzewe ili kuweza kufanya zoezi kama hilo, na tumefanya matangazo ya kutosha, tumefanya outreach za kutosha ambazo tumezifanya katika wilaya hii ya tumefanya wilaya ya Mbogwe, tumefanya wilaya ya Bukombe, tumefanya wilaya ya Chato, tumefanya wilaya ya Katoro na vituo vyake mbalimbali tumefanya hiyo outreach, na kumekuwa na mwitikio mzuri sana bora, na wananchi wamefurahia sana zoezi hili, wamelipenda na wangependa liwe endelevu. Kwa hiyo tunawapongeza staff wote, timu nzima ya ambayo imekuwa ikifanya zoezi ya kuweza kusajili hawa wafanyabiashara, na wamekuwa wakijitoa kutoka asubuhi mpaka jioni. Wamefanya kazi vizuri kabisa kabisa, na imekuwa timu ambayo imetenda kazi yake vizuri kabisa. Kwa hiyo katika sehemu zote ambazo tumefanya hii outreach, tumeweza kupokea maswali mengi ambayo tumeweza kuyajibu na hoja nyingi tumeweza kuzijibu, na wengine tini zao ambazo zilikuwa tini kwa ajili ya pengine ya pikipiki au kwa ajili ya leseni, tumeweza kuzibadilisha, sasa zimekuwa ni tini za biashara, na sasa watakuwa wanapata tax clearance certificate kwa ajili ya kwenda kupata leseni. Kwa hiyo huo utendaji tuliofanya katika kipindi hichi chote. Wito wangu kwa wananchi wote kwamba ni vema kila mmoja wetu au kila mmoja wa wafanyabiashara hao ahakikishe kwamba anayo tini.
Kwa sababu huko tunakuelekea na kila mmoja atatakiwa awe na tini, na wale wafanyabiashara ambao wao wako kwenye sekta sio rasmi watatakiwa wapate vitambulisho ya kuwatambulisha. Kwa hiyo hatutakuwa na mfanyabiashara yoyote yule ambaye hana tini. Hata kama anafanya biashara ndogo lazima awe na kitambulisho. Kama anafanya biashara za kawaida lazima awe na tini. Kwa hiyo natoa wito kwamba kila mmoja wetu au kila mmoja wa wafanyabiashara achukue jukumu hilo la kuhakikisha kwamba yeye anasajiliwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi na tunamtambua, vinginevyo atashindwa kufanya biashara.
Ili kuhakikisha kuwa kila mwananchi anafikiwa na elimu kwa mlipa kodi, kulifanyika tamasha la uelimishaji.
Tupo kwenye eneo hili kwenye kata hii ya Uyovu. Walipa kodi na wafanyabiashara na wananchi mbalimbali wamejitokeza kwenye kusajili namba ya mlipa kodi kwa maana ya TIN number. Lakini pia tulikuwa na kipindi tunakiendesha hapa, kulikuwa na semina fupi kwa wale walipa kodi ambao wengi wao wanaanza biashara, wengine walikuwa na biashara lakini bado ilikuwa hawana nyaraka muhimu kama TIN number. Kwa hiyo tulikuwa tuna darasa, tumeliendesha darasa, tumetoa umuhimu namna unavyoweza kupata TIN number, lakini vivyo pia tuna aina ngapi za TIN number, lakini pia tumewaeleza umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu kwenye biashara zao, maana tunafahamu kumbukumbu ndio msingi wa makadirio ya kodi. Lakini pia tulikuwa na matangazo ambayo tunayafanya kuhamasisha wafanyabiashara na wananchi kujitokeza kwa ajili ya kupatiwa TIN number ili waweze kufanya biashara zao wakiwa tayari na nyaraka muhimu. Lakini pia kwa upande huu tunaona kwa wale ambao tayari wameshapatiwa TIN number, wao wanaingia kwenye upande wa makadirio moja kwa moja, makadirio yao ya kodi. Kwa hiyo unapoingia kujaza fomu, unapoingia kupatiwa TIN number, unatoka tena nje unakuja kwenye maafisa wetu wengine, hao wanahusika zaidi na upande wa makadirio ya kodi kulingana na kiwango cha biashara yako. Pia wafanyabiashara tulipokuwa na darasa fupi tumewasisitiza umuhimu wa kutoa risiti pindi wanapouza bidhaa zao. Lakini pia ukishapatiwa TIN number, umepatiwa makadirio, sio mwisho. Inapaswa waendelee kwenye kulipa kodi zile ambazo watakuwa wamekadiriwa kwa awamu ambazo zitakuwa zimepangwa. Kwa hiyo tumewasisitiza kwenye hilo pia kwamba TIN number hizi msikae nazo tu nyumbani, lakini pia muendelee kwenye utaratibu wa ulipaji wa kodi kwenye wigo huu wa kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara tulikuwa tunawaelekeza hilo pia. Hapa tuna wafanyabiashara ambao wanasubiri foleni ya kuelekea kwenye usajili, maana tunaanzia hapa kwenye kujaza fomu. Ukishajaza fomu ndipo unaingia kwenye TIN number. Lakini tunaweza tukapata mahojiano kidogo na mfanyabiashara mmoja hapa, aangalie ni namna ipi zoezi linavyoenda. Karibu sana brother. Unaitwa nani?
Yusufu Frenki.
Unaitwa Yusufu Frenki. Vipi, umelichukuaje zoezi hili? Umelichukuliaje?
Zoezi hili ni zuri, maana inalenga kwamba biashara yako itambulike na pia biashara yako ionekane ni biashara halali.
Asante sana. Umejisikia vizuri kuja kupatiwa TIN number kwenye maeneo haya? Leo tumekuletea huduma huku Uyovu, si ndio? Kwa hiyo upo kidogo ile gharama ya kutoka hapa kwenda mpaka Geita au kwenda Ushirombo kidogo imepungua, si ndio? Imesaidia Sawa sawa.
Sana.
Pia tunaye mama hapa, hatukuwa peke yetu, tuna mama ambaye pia amekuja kwa ajili ya kupatiwa TIN number na kwa ajili ya kurasmisha biashara yake. Mama, umejisikiaje na wewe kuingia kwenye zoezi hili?
Na mimi nimejisikia furaha sana.
Na umejisikia furaha sana kuletewa huduma?
Kuletewa huduma hapa karibu.
Safi sana. Asante sana. Tunaona wapo wengi, kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa Uyovu wamejitokeza kwa wingi na bado wengine wanaendelea kujitokeza, na pia tunafanya matangazo mengi kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara waendelee na hili zoezi la kupatiwa TIN number ili waweze kurasimisha biashara zao.
TRA inaamini katika kufanya kazi na viongozi wa ngazi mbalimbali, na hapa mkuu wa wilaya ya Mbogwe alikuwa na haya ya kusema.
Wilaya yangu kwanza ni wilaya mpya, ni wilaya ambayo ina takriban miaka 4 na imechangamka kibiashara, lakini changamoto kubwa unayoiona ni matumizi ya EFD. Kuna wafanyabiashara wengi wanaokuwa na wengine anaweza kusema ni wakati, lakini hawajapata EFD na wamekuwa wakifika ofisini kwangu, of course wanaomba wapate hizo EFD mashine. Kwa hiyo wito wangu kwenu kwanza ni kutoa elimu ya kutosha ili waweze kupata hizo EFD mashine, lakini wale ambao wameshaelewa pia ninaomba tu mashine ziwepo za kutosha kwa ajili ya kuzitumia, wako tayari kuzitumia.
Kwa mwasaidie waweze kupata hizo mashine ili waweze kuzitumia. Lakini la pili, tuna wachimbaji wadogo hapa. Wachimbaji wadogo najua hawajarasimishwa, lakini wanaingiza mapato serikalini. Kuna mrahaba unaoingia serikalini. Kwa hiyo na nyinyi kama TRA nilikuwa nafikiri kwamba ingependeza mkafika pale mkaweza kujua wanapata kiasi gani na mtafanya mbinu gani kuweza kupata mapato ya serikali yasije yakapotea bure. Sisi kwenye wilaya tumeshaweka utaratibu, tunapata mapato na mpaka wanatekeleza miradi ya wananchi kule. Kwa hiyo ninaamini kipato kinapatikana, hata kwenye kodi za serikali pia zingeweza kuongezeka kupitia wale wachimbaji wadogo, kwa sababu tayari wana uongozi wao ambao wanaweza wakatusaidia kujua nani ananunua nini, na tukaweza tukapata takwimu ambazo ni sahihi kwa ajili ya kupata bezi ya kukusanya mapato ya serikali. Kwa wito wangu kwenu nyinyi, hata maeneo ya madini pia naomba mtoe elimu hiyo, ili wale watu waelewe kwamba wanapofanya biashara yoyote, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, wanawajibika kulipa kodi. Kwa wakipata elimu hiyo, muwape taratibu watalipa kodi namna gani. Na mimi kama serikali sasa nitasaidia kutoa elimu hiyo kwa wananchi ili tuweze kushirikiana kama serikali tuweze kukusanya mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, hasa wa kipato cha chini. Huduma kama afya, elimu haziwezi kutekelezeka kama mapato serikali hayatakusanywa. Changamoto nilionayo kama wilaya sasa, mpaka sasa hivi hatuna ofisi ya TRA katika eneo langu. Na mara nyingi tumekuwa tukiwatumia wanaotoka Bukombe na wanakuja mara moja moja sana kulingana na umbali pia na majukumu walionayo kwenye wilaya nyingine. Ombi langu, tutafute ofisi katika wilaya yangu ili tuweze kukusanya mapato ipasavyo. Majengo ya kukodi yapo mengi. Mimi naamini mkipata pesa kidogo mnaweza mkakodi jengo kama wanaofanya TANESCO wamekodi jengo, na nyinyi naomba mfanye hivyo. Mkodi walau jengo ili kazi iweze kuanza kufanya kazi katika wilaya ya Mbogwe. Wataalamu najua tutapata, hawezi kukosekana. Kwa na majengo yatapatikana, njooni tufanye kazi katika wilaya ya Mbogwe.
Nitoe shukrani zangu kwa makao makuu kuweza kutimu up kuongeza nguvu katika zoezi hili, kuelimisha umma na kutoa huduma. Niseme tumetengeneza msingi. Mwezi wa pili tulikuwa na zoezi kama hili. Tumetoa elimu katika maeneo mbalimbali na bahati nzuri tulitengeneza orodha kubwa sana ambayo inaonyesha uhitaji wa wananchi kujisajili. Kwa mfano wilaya hii ya Mbogwe katika mji huu mkuu wa Masumbwe kuna uhitaji mkubwa sana wa tini. Watu wanalipa kodi miaka mingi lakini wamekuwa hawana usajili, hawajasajiliwa, hawana tini. Kwa hiyo hii ni moja ya feedback kubwa ambayo tuliipata ambayo imepelekea hata ugeni huu wa makao makuu kufika. Kwa hiyo tunayo listi kubwa na tunatarajia tutasajili watu wengi sana kwa sababu ya uhitaji. Lakini tuna maeneo mbalimbali ambayo pia hayakufikiwa. Tunaamini makao makuu pamoja na wadau wengine wataendelea kuhimiza suala la kuwa na ofisi katika eneo hili. Eneo hili ni kubwa na nafikiri tutapata nafasi ya kuona maeneo mbalimbali ya mji huu wa Masumbwe. Kwa hiyo itatupa fursa ya kuweza kupima ni eneo ambalo linahitaji ofisi, kama sio tax center basi ofisi ya wilaya kabisa ianzishwe. Na mwisho kabisa ni shukuru ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa uongozi wa serikali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anafuatilia kwa karibu sana masuala haya ya usimamizi wa mapato katika wilaya hii ya Mbogwe.
Mimi naitwa Peter Jacobo, ni mjasiriamali, ndio nilikuwa nimekuja kuchukua tini kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na tini kwa sababu kwa sasa hivi hauwezi kufanya kitu chochote kama hauna tini ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni Mtanzania mzalendo ambaye unalipa kodi. Na nilikuwa najua kwamba tini kuipata ni kazi sana, kwa sababu nimekuwa nikipata taarifa kutoka kwa watu mbalimbali kwamba kuipata tini ni kazi, lakini leo nimetumia tu kama masaa machache nimepata tini ambayo hii tini itaenda kunisaidia mimi katika ufanyaji kazi wangu na huduma yangu ambayo nitaenda kuitoa ya kufungua duka. Na natoa wito kwa wafanyabiashara wote wadogo na wakubwa Kwa sababu sasa hivi tini zinapatikana bure hapa na ni kwa wakati husika ambao tumepewa elimu. Pia kabla ya kupewa tini unapewa elimu. Kwa hiyo elimu ukishaipata ile unajua umuhimu wa tini katika biashara yako. Lakini kama mtu haijui hiyo elimu hawezi kuona umuhimu wa kuwa na ile tini. Na ndo hapo sasa baadaye tunakuja tunapata shida pale watu wa TRA wanapokuja katika biashara zetu na kuanza kutuhoji, ndo hapo tunajikuta tunaanza kufunga maduka, tunawakimbia. Lakini kumbe ni kitu tu cha msingi cha muhimu na ni muhimu sana kwa kweli. Kwa hiyo natoa ushauri tu kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa waje tu mahali hapa waweze kupata tini.
Kwa jina naitwa Teddy Owen, mfanyabiashara wa biashara hizi ndogo ndogo. Lakini nashukuru kwa leo nimepata TIN namba na maana nitafanya biashara yangu kwa uhuru wote. Kwa nawahamasisha wafanyabiashara wote tuweze kupata TIN namba, tuwe na uhuru katika biashara. Maana bila TIN namba tutaishi kwa wasiwasi. Lakini ukipata TIN namba unakuwa na uhuru wa kufanya biashara pasipokuwa na wasiwasi kwamba utakuta na TRA na nini. Lakini ukiwa na TIN namba mambo yote yanakuwa safi. Maana TIN namba tunapata ni bure kabisa, hulipia hata shilingi 100. Ni kila kitu kinapatikana bure. Kwa sasa nimepata TIN namba, nina uhuru na nina amani ya kufanya biashara yangu kwa uhuru wote. Natoa wito kwa wafanyabiashara wote wawe na TIN namba. Maana ni kitu cha kiko rahisi sana kupatikana. Kuona washauri wa wafanyabiashara wote tuwe na TIN namba, tufanye biashara kwa uhuru wote.
Naitwa Elisha John toka Namonge. Zoezi la TIN namba mimi nafikiri limefanyika vizuri na nashukuru sana kwa kuweza kutusogezea huduma mahali husika. Sijalipia hela yoyote, TIN namba nimepata vizuri bila kulipia hata shilingi 100. Nashukuru sana kwa ajili ya kuweza kunifikishia huduma sehemu ambayo iko karibu. Mi wafanyabiashara ambao hawana TIN namba, mi nafikiria wajitahidi kuweza kufika sehemu husika kwa minajili ya kuweza kupata hiyo TIN namba. Faida ya kuwa na TIN namba ni kwa ajili kuwa mfanyabiashara halali anayejulikana nchini. TIN namba ni kwa ajili ya kutunza kumbukumbu kwa minajili TRA wakifika waweze kunikadiria jinsi ya ulipaji wa kodi.
Mimi kwa jina naitwa Lamson Kengere, natokea sehemu za Namonge, kata ya Namonge, mkoa wa Geita. Sasa kwa zoezi hili la TIN namba, mimi nashukuru sana kwa kulipata, sababu yani biashara tutaifanya kama kawaida ipasavyo bila hata matatizo. Mimi nahimiza tu wenzangu ili kusudi waendelee kuwa na moyo wa kuwa wanajitoa kuja kuchukua TIN namba.
Kwa jina naitwa Alfred Mushi. Mimi ni mwakilishi wa eneo la Vodacom kuanzia Runzewe hapa mpaka Nyakanazi. Nimefurahi kwa ujio wenu. Kwanza tutawapata mawakala wengi watakaokuwa wanatumia tili za majina yao. Hii itatuepushia usumbufu kwa sababu wakala wengi walikuwa wanatumia tili ambazo sio za majina yao, lakini kwa sasa mimi nadhani changamoto itakuwa imeisha. Kwa hiyo TRA mtakuwa mmetatua changamoto, kwa sababu ulikuwa ukitembelea soko, ukiingia sokoni kutafuta document, kwa sababu inatakiwa uwe na TIN number, leseni ya biashara na kitambulisho. Unakuta leseni anayo, lakini TIN number hana. It means kwamba anakuwa hapati, hajakizi vigezo, kwa hiyo hapati nandi yake tili ya jina lake. Unaona? Kwa hiyo hicho kitu kimenifurahisha sana. Ningependa TRA mwe mnatembelea mara kwa mara kwenye maeneo kama haya, kwa mfano mwende Msonga, Nyakanazi na penyewe, kama Nyakanazi sio kwetu, sio kwenu. Anyway, hapa ningependa kwa Nandi, kwa wilaya, huu ni mkoa wa Nandi Geita, ningependa mwe mnatembelea mara kwa mara hapa, na pia ningependa mwe mnakuja hata mnamaliza hata siku 4 5. Kwa hiyo hapo tutafanya kitu ambacho ni cha maana zaidi. Mimi nimefurahi sana, sina mengi ya kuongea ila nawakaribisha sana. Wito unaotoa kwa wafanyabiashara wawe tu active kwa malipo ya kodi, wasichenge. Kuna watu wanaingia mitini, sio mtu anapokuja kukata tini namba aje ni kwa ajili tu labda ya M-Pesa, ila awe active na kulipa nini kodi. Na pia kwa serikali Ningependa na pia muweke mkazo ufuatiliaji kwa watu wanaochenga kulipa kodi. Kwa sababu unapolipa kodi wewe ni Mtanzania, inatakiwa ulipe kodi kuinua nchi yako. Huo ndio wito wangu.
Kwa jina naitwa Leticia Morris, ni mkazi wa kijiji cha Uyovu, nipo kata ya Uyovu, nafanya biashara. Nimefika hapa kuchukua tini namba. Kiukweli nimepata tini namba yangu bure na sasa hivi narejea nyumbani. Maoni ninayotoa kwa wafanyabiashara wenzangu, akina mama na hasa akina baba pia, basi na ushauri wachukue tini namba zao hapa, ni bure kabisa, ili waende na wakati kulingana na serikali yetu awamu ya 5.
Jina naitwa Vincent Mwozi Rukanyakula. Zoezi naliona linaendelea vizuri, huduma tunazipata vizuri. Pia ninashauri wafanyabiashara waendelee kupata huduma hii ya kupata tini namba. Tini namba tunaipata bure, wala tutajiwi pesa yoyote ile, ni bure. Huduma hii imepatikana hapa kwetu bure. Kwa hiyo ni vema waendelee kujitokeza kwa wingi tuweze kupata huduma hiyo. Faida ya kuwa na tini namba kwanza inakutambulisha kujulikana, na hata serikalini pia wanakutambua kama vile mfanyabiashara au mlipa kodi. Faida nyingine inamsaidia mfanyabiashara kuweza kutunza kumbukumbu zake katika biashara zake kwa ujumla. Pia inamwezesha kibiashara ili TRA iweze kumkadiria mapato kulingana na uzalishaji wake wa kibiashara.
Ni matumaini yangu kuwa hata wewe mtazamaji wangu umepata elimu ya ulipaji kodi. Shime wananchi, tulipe kodi kwa hiari kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya taifa letu, na kwa kuwa kulipa kodi ni uzalendo. Mtazamaji, kwa leo kipindi chetu kinaishia hapa na kualika katika kipindi kingine kama hiki, muda na siku kama ya leo, wiki ijayo, hapa hapa katika luninga yako. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yako. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu,